Kuja toka saa 10 za usiku. Tulipoingia saa 10 za usiku hapa maji bado ndio kwanza ya ketele. Na mpaka sasa hivi maji bado hatujapata. Na tunatoka vitongoji, na mpaka sasa hivi bado maji hatujapata.
Na pengine sasa unadhani ni nini kilichosababisha maji msiyapate?
Msongo mkubwa sana, msongamano mkubwa sana.
Nini kifanyike?
Kwa hiyo tunataka tufanyie alau watu wakae vizuri na sisi tupate maji. Tunatoka mbali, tuna hivi tukisimama twaumia, tuna maradhi mengine mazito, kazi ya Mungu tu.
Na labda pengine nyie akina mama imeonekana kwamba vijana wanawafanyia vurugu, wanafanya fujo.
Hususa wanaume ndio wazidie kufanya vurugu. Hususa wanaume ndio wanaozidi kufanya vurugu.
Usimwonyeshe.
Sasa kwa hiyo tunaomba tufanyiwe msaada alau, tuna wengine hata kusimama hatuwezi. Tufanyieni msaada tupate maji tuondoke zetu. Twaumia hapa.
Naam, mtazamaji, kama ulivyomsikia mama anatoka vitongoji, lakini bado maji hayajapata, na utaratibu ndio unaoona, mwenye nguvu mwite pawa, ndio nguvu inayotumika hapa kuhakikisha wanapata maji. Vijana ndio wapo hapa, na tumeona kuna wazee wapo wanahitaji huduma hii ya maji. Mama, za asubuhi. Na pengine hapa umefika tangu lini na umetokea wapi?
Nafika saa 11 narudi saa 2. Ninachangiwa ni wenzangu kutokana na mitihani tulionayo ya maradhi, tukuja chukua tiba, lakini ni kazi bure, kazi niliyonayo ni tumekuja maji mpaka hapa, tufika kunywa maji. Wenzetu hawajaja, lakini sasa wanapokuja sie tulikuwa wadogo, wenzetu wankuwa wakubwa. Sasa ilikuwa faida hatuna, tumechangiwa ni wenzetu, twarudi hivi sasa twenda zetu kutokana hatukupata maji.
Na pengine na maendeleo.
Wanao nguvu ni wanaokuja wenyewe wao wanateka maji, sie wageni ndio hali yetu ni, na sisi tunatarajia kuja saa hizo kwa ajili ya kukimbilia kuteka
Maana wanafika kusema atakapotiliwa mgeni. Wanafika kusema wenyewe wenyeji atakapotiliwa mgeni maji watayamwaga.
hali ni kama hiyo.
Walisema hivyo, atakapotiliwa mgeni maji watayamwaga.
Ngojeni jamani,
Kudhalilisha.
Sasa pengine subiri, subiri.
hebu ngojeni jamani.
Pengine utaratibu upi unauona unaweza ukafaa ili maji yakapatikane?
Utaratibu unaweza kufaa ni foleni, tukapanga foleni, akachukuliwa aliye kwenye foleni, akatiliwa maji akaenda zake. Kila mtu akapata riziki yake akaenda zake. Lakini mizalia kwa wanaika konda kama ile hatuwezi tukapata maji. Sasa ina maana sisi tuenda zetu hatuna maji na tuchangiwa ni wenzetu, hali mbaya.
Na mtu mmoja 7,500.
Mama
Ngoja, ngoja. Pengine wewe unasema kwamba vurugu hii kulingana na utaratibu huu maji yanaweza yakapatikana kwa hali hii.
kwanza hapa kila mmoja ana macho anaona. Kwa hali hii maji daima milele hayapatikani, alafu tutaumizana. Isitoshe, kinachotakiwa upangaji wa laini, halafu wanaume wao kwao, wanawake wao kwao, kwa sababu sasa hivi hapa tumechanganyika yote, tunaona mwezi wa Ramadhani. Tunafahamu vizuri.
La pili, babangu, wenyeji wana tabu.
Lakini ngoja, lakini ukisema mama yangu mimi ni mwenyeji, ukisema kama wageni wanyanyasiwa kidogo, mimi sipendi swala kama hilo.
Hupendi vipi?
Ewa, kwa sababu itakuwa wageni wao hatuwapendi.
Ina maana
Sio hivyo,
Ndio maana
wanafika kusema
bali
yake.
kama hawapendi hawapewi.
tu upangaji ndio mbaya, uandalizi, maandalizi ni mabaya.
Walifika kusema kama hawapewi.
Sisi jamii kama jamii
Ndio.
tunastahiki tuongozwe, hatuwezi kujiongoza.
Ni sawa, lakini wewe mwenyewe arrijalu kawamuna ala nisai, wewe mwanamume unaweza kuongoza watu na wakatulizana. Lakini wewe kama wewe kunkuja kuntukutia hapa, unapofika kunsema kani foleni, unachukua vidumu vya watu tofauti ukiwatekea. Haki ipo hapo?
Mimi mama kidumu nilichopewa ni yule mheshimiwa aliyekuja pale kazungumza kama nitilieni hivi hicho ndo nimempa mwenyewe.
Mheshimiwa ana roho na si hivyo hivyo tuna roho.
Sasa ukisema ewa, sasa yule pale ukisema yeye ana roho na sisi na roho
Sasa mheshimiwa.
Ndio.
imejengewa kama yeye ushaonewa.
Ni sawa. Tena kumkidhalilisha sawa.
Pengine sasa utaratibu upi ambao pengine mnaamua pengine labda mtaanza kufanya licha ya leo, sawa, kesho, pengine utaratibu upi ambao mtaanza
Sisi tutokao mbali
Hapa
kufanya?
Zanzibar kama
kwa sisi jamii, mimi na wewe na huyu mama na mwingine baba yote, hakuna ustaarabu wote unaofanyika kwa mimi na wewe hapa. Labda ifike dola. Ama ikifika dola hapa tukikaa ile tutafahamishana. Na hiyo dola mimi naomba kama itakapokuja mheshimiwa kwa kula kigeleni cha mwenji lita 5 tu ageiwe hii ya 5 tu kama katoka Arabuni cha kufaidika sote, apewe geleni mtu ya lita hii 5.
hii ni riziki ameteremsha Mwenyezi Mungu kwa kufaidika wote.
Dola serikali yani ije wananchi, kwa sisi wananchi, na kurudia tena kujiongoza hatuwezi mpaka tushazoea kuongozwa.
Baba sikiliza.
Hapa ngoja kwanza mama, hapa isimame dola.
Yaani ni vyombo vya serikali.
Lakini kulikuwa na utaratibu, pengine mnawaweka watu huko, nyewe mnakuja mnachota maji kuwapa.
Hamna
Hii hamjaiona.
Hapo ndio babangu.
utaratibu bwana kakangu, hamna utaratibu hata mmoja.
Ndio iliyokuwa hapo tu.
Sisi wa Afrika tumezoea kuongozwa, hatujiongozi na kurudia tena.
Wameshindwa tu. Ni sawa.
Kama sisi tunajiongoza hapa pasingekuwa na fujo.
Na kwa nini sasa hamjaweka kipaumbele kwa wanawake?
Tumeweka kipaumbele sana, lakini wanaume bado
Hatujawekwa. Hatujawekwa.
wanaume hatukubaliani, si mwanamume wala si mwanamke, sasa hivi hatukubaliani
Wanawake sie toka alfajiri tunapokuja tu hapa.
Sasa unadhani mama, pengine nirudi kwako, pengine unadhani kuna athari gani ambazo zinaweza zikatokea kulingana na hivi hali?
Ndio. Kuna athari kubwa sana itakayotokea hapa kwa sababu kwanza ni unyanyashaji. Hii ni Ramadhani, mwanamke mke wa mtu enda songomana kama pale atafuta maji. Unsikia? Wewe kama ni mkeo utaridhika mwanamkeo kung'ang'ania kama pale pale kama pale mwanamke na mwanamume?
hata siku moja.
Huko huriziki.
Hata dadangu, hata mwanangu, hata ndugu yangu, hata wewe vile vile kwa hunihusu, hata mimi kwa hunihusu, lakini kama wewe nikija nikisikia kama hivi, kwa kama mimi ni Muislamu siriziki.
Kama huriziki. Kama huriziki. Ni sawa. Mie siriziki maana siriziki. Sasa hii ni Ramadhani, mungekuwa mfanye haki jamaa, tufanyeni wanaume wanawake tuwaondoe. Tukishaondoa wanawake wakishapungua kenda zao, halafu atakuwa baki ni mwanamume, mwanamume tofauti na mwanamke. Na tunakotoka tumechangiwa pesa, mtu tunkuja hapa kila mtu shilingi 8,000.
Ni uhakika nakukubali sana.
Sasa kama 8,000 tuchangie na wenzetu tuwasaidie, tutakwenda na maji kidumu kama hichi twenda gani?
Ewa.
Kama tutapata twenda gani?
Nakukubali. Na
Lakini kwanza fujo umeianza wewe na ule mwenzio.
nani? Au usinipe majukumu hayo.
Wewe nini athari, ni athari zipi ambazo unaona zinaweza zikajitokeza kama hali itaendelea kuwa kama hii?
Hapa athari kubwa ni kupigana.
Watu washapigana mara mbili kwa tatu. Hapa.
Hapa kwanza athari kubwa ni kupigana. Sawa? Unaona pale. Sawa? Athari kubwa ni kupigana. Watu watapigana ngumi, tena ngumi za kisawa sawa. Matusi yatoka sasa hivi hapa. Ili kwa kama wewe sasa hivi hapa, usalama uwe upi unaoona wewe hapa sasa hivi?
Tumefunga hali hairi.
Isimame dola, nakwambia isimame dola pale, watu wawe mstari mmoja. Na alafu dola itakaposimama, tujaribu kuomba kila mtu apewe lita 5 ende zake kwa kila siku tu, hata kama atoka Arabuni. Lakini ikizidi hapa mimi utaniona mbaya wewe.
Sasa akishapewa hii lita 5 mtu ndo kama hayo, mtu kanchangiwa watu wingi, wakifika nyumbani kila mmoja ayataka ale.
Kanchangiwa. Watu wengi jamaa waende wote, hatutakwenda.
Mie ninatoa pesa nishachangiwa, na nkifika yule alionichangia atarajia na ale maji na yeye apate.
Hatutakwenda, pesa ilikuja 8,000 sie tunakotoka.
Sasa kama mutagaa kwa watu wangapi?
Sasa mimi nachukua kile ndagaya nini?
Na pengine wewe unatoka wapi?
Ndagaya nini?
Na
Mie natoka vitongoji kweli, kama hichi mie itatosha vitongoji toka